Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu, tunaangalia kumwamini Yesu Kristo maana yake nini, na leo tunaanza kuingia kwenye kipengele ambacho tunaangalia maana tulikuwa tumeanza kuangalia Yesu Kristo alikuja kufanya nini. Nikaonyesha mambo ambayo alikuwa akiyasema na kuyafundisha, lakini nataka tupige hatua zaidi, tuanze kuangalia na kuangazia mambo kadhaa ambayo alikuwa akiyafanya, sio akiyasema, akiyafanya. Na hiyo ikiwa ni pamoja na mambo ambayo aliyafanya kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya uzima wetu. Kwa hiyo kaa mkao, tutazungumza mambo mengi ya muhimu, tutakazia, alafu mambo yataendelea kuwa mazuri. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako ili wewe uweze kufikiri kama Kristo. Uweze ukafikiri kama Kristo pasipokuwa mwanafunzi wa Kristo, na uweze ukawa mwanafunzi wa Kristo kama wewe hausikilizi vipindi vya Neema na Kweli. Kwa hiyo ni lengo la vipindi hivi kukusaidia wewe uhame kwenye ufahamu wako, utoke, uache kufikiri kama Adamu na uanze kufikiri kama Kristo. Sasa unasema kama Adamu nini? Wanaofikiri kama Adamu wanapenda kufa, wanakumbatia kufa. Wanaofikiri kama Kristo wanapenda uzima, wanakumbatia uzima. Huo ni mfano mmoja wapo tu. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge, nawe ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi, napenda nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini umekuwa ukihamasisha wengine pia na waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye unafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nakupa hongera sana. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli, unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo rafiki, nataka tusonge mbele na nilizungumza nadhani kama habari ya kusikiza kwenye habari ya kweli na uongo, kwamba uongo unaleta mauti, kweli inaleta uzima. Kwa hiyo nataka tusonge mbele kidogo. Kuna kipengele ambacho nimekuwa nikikizungumza saa nyingine nisemeje? Tena nikakuonyesha kitu kimoja. Okay, tutaanza sehemu mbili. Tutaanza kwenye nini? Tuanze kwenye Luka 4. Tunamwangalia Bwana Yesu hapa, Luka mlango wa 4 na mstari ule wa 42 hadi 43. Luka 4:42 43. Anasema hata kulipokucha alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, yani Bwana Yesu. Makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake wakitaka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa kusudi, maana kwa kusudi hilo ama kwa sababu hiyo nalitumwa. Kwa hiyo anasema kusudi la yeye kuja akihubiri habari njema, kusudi la yeye kuja kwa ni kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe tena kwenye ngapi? Kwenye Mathayo, labda tuanze na Mathayo. Tuangalie kama nitakipata hicho kitu tunachokitafuta. Mathayo 18. Haleluya. Mathayo 18, na tukianza mstari, of course story ni ndefu sana, imeanza huko nyuma. Nianze mstari wa 7. Anasema ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo yatakayo. Hiyo ni ngumu sana. Okay. Anasema twende tu hivyo. Mambo ya kukosesha. Anasema ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukosesha, lakini ole wake mtu yule Aliletaye jambo hilo la kukosesha. Basi mkono wako au mguu wako ukikukosesha, ukate ukatupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mkono miwili na miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Sasa angalia kitu hichi alichosema. Anasema ni afadhali kuingia katika uzima, shika hilo neno uzima, hali umepungukiwa na mkono au mguu, kuliko kuwa na mikono miwili na miguu miwili na kutupwa katika moto wa milele. Na jicho lako likukosesha ling'oe, anasema ukalitupe mbali nawe. Ni afadhali kuingia katika uzima uchongo kuliko. Kwa hiyo unaona anasisitiza habari ya kuingia katika nini? Katika uzima. Anasema sasa nachotaka ukione tena kwenye Marko, nadhani ni Marko, ngoja niangalie kama nitaipata. Haleluya. Story hii ilitakiwa iwepo kwenye nimeenda kwenye Mathayo. Haleluya. Nisamee kidogo tu nitaipata hicho kitu, kwa sababu kwenye Mathayo naona hakuweka inavyotakiwa. Hakuweka inavyotakiwa. Okay, anasema twende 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 twende. Twende mstari wa 42. Marko 9:42 tuanze, itakaa vizuri. Anasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusaga shingoni mwake na kutupwa baharini. Na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu. Sasa nataka usikilize neno uzima. Uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu kwa moto usiozimika. Narudia tena pointi yangu. Anazungumzia kuingia kwenye uzima, opposite yake ni kwenda jehanamu. Sio mbinguni na jehanamu, ni uzima na jehanamu. Anasema ambamo kuna funza wao hafi wala moto hauzimiki. 45. Na mguu wako kukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima tena u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. 47. Na jicho lako likukosesha ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika, angalia ameswitch sasa, hasemi uzima tena, anasema ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu, ambako funzo yake yasema kwa sababu kila mtu atatiwa. Kwa hiyo nachotaka kukiona ni kitu hichi, kwamba Bwana Yesu kwa Kiingereza tunasema anatumia uzima na ufalme wa Mungu, anatumia maneno interchangeably. Maana yake kwa lugha nyingine anavyozungumza anakuonyesha kwamba kuingia kwenye uzima ni kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na kuingia kwenye ufalme wa Mungu ni kuingia kwenye uzima. Ndio maana nikakwambia mamlaka aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya uzima tunaita ufalme wa Mungu. Mamlaka aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya mauti tunaita ufalme wa shetani. Nitarudia tena, mamlaka aliyopewa mwanadamu katika Mwanzo 1:26 inapotenda kazi chini ya uzima tunaita ufalme wa Mungu. Hiyo mamlaka hiyo hiyo inapotenda kazi chini ya mauti tunaita ufalme wa giza. Sasa Bwana Yesu alikuja akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa alikuja kutuonyesha. Sasa kitu cha kwanza anavyosema habari njema ya ufalme wa Mungu, alikuwa anasema kwamba ufalme wa Mungu umefika. Sasa kumbuka Zaburi ya 103 mstari wa 19 inaonyesha kwamba ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu uko juu ya vitu vyote. Kwa lugha nyingine, Bwana Yesu alikuja akideclare, akitangaza the supremacy of the kingdom of God. Alikuja akitangaza ukuu wa ufalme wa Mungu. Alikuja kudemonstrate, kuonyesha kwamba ufalme wa Mungu una mamlaka, uko juu, ni mkuu kuliko ufalme wa shetani. Na ili kuweza kudhihirisha kwamba hilo analolisema ni kweli, ndio maana kwa mfano twende kwenye Mathayo 4, tujikumbushe tena Mathayo mlango wa 4 na mstari ule wa 23 na wa 24. Anasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme, ama kutangaza habari njema ya ufalme, na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya.
Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Kwa hiyo anakuja anatangaza ujio wa ufalme wa Mungu, ambao ufalme huu una mamlaka, ni mkuu, unatawala vitu vyote. Alafu anadhihirisha ukuu wa huo ufalme na uwepo wa huo ufalme kwa kuponya magonjwa ya kila aina na maradhi ya kila aina, iwe ni viwete, iwe ni vipofu, iwe ni viziwi, iwe ni mabubu. Tunaenda sawa? Na usisahau yeye ndiye aliyepakwa mafuta kuwa mfalme. Tunaenda sawa? Sasa shida tulionayo, ukisikia namna hiyo nasema okay, kama ndio hivyo, inakuwaje leo hii Wakristo hawawezi kufanya kama ambavyo Bwana Yesu alikuwa akifanya? Shida ni nini? Shida ni nini? Shida iko hapa. Tunaposoma hizi story, badala ya kutia imani yetu kwa Yesu Kristo ambaye ni mfalme, na kwa maana baadaye tukaamini kwamba yeye ametutuma na tunachoenda kufanya tunakifanya kwa niaba yake, kwa kutumia mamlaka yake na nguvu zake na uwezo wake, tunageuza tunaidai ni sisi. Na tukimhudumia mtu mmoja, wawili, watatu wakapona wakafunguliwa, tunajikusanyia wafuasi na kuonyesha kwamba hakuna mtu mwingine yote duniani anaweza isipokuwa mimi. Na kwa maana hiyo, mwisho wa siku, sifa na utukufu ambao ulitakiwa uende kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo unapelekwa kwa mwanadamu. Na hili ni tatizo. Ndio maana leo hii utasikia watu wanazungumzia madhabahu ya fulani ama Mungu wa fulani, sio wa Yesu Kristo, Mungu wa fulani, kwenye madhabahu fulani, nimeenda kwenye madhabahu fulani. You see? Kwa hiyo tunafika mahali tunaaminisha watu kuhusu binadamu wengine ambao sio hao waliotumwa. Okay. Tena taratibu. Bwana Yesu alitumwa na Mungu Baba, alafu akageuka akatutuma sisi. Ndio maana ukisoma jinsi ambavyo Bwana Yesu alikuwa akienenda, muda wote alikuwa anasisitiza, nimetumwa, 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 nimetumwa na Mungu, nimetumwa na Yehova, nimekuja kumwakilisha Yehova, nimekuja kumuonyesha Yehova, nimekuja kufanya mapenzi ya Yehova. Sisi tumetumwa na Bwana Yesu. Nitakuchallenge, angalia watumishi wa Kiafrika, asilimia kubwa aka Tanzania, wale ambao kwa namna moja ama nyingine wanatumika ama Roho anawatumia kwa viwango. Angalia ni mara ngapi wanamtaja Yesu zaidi ya kulitaja tu jina lake wakati wanaombea watu. Angalia ni mara ngapi ambapo wanasisitiza watu kumtazama Yesu, kumwamini Yesu, kutia imani yao katika Yesu Kristo. Sasa najua ni muhimu kuamini hao watumishi kwamba kweli wametumwa, hilo silikatai. Nachokizungumza ni kwamba mioyo ya watu imejikita wapi? Imejikita kwa Yesu ambaye ndiye mfalme, alipakwa mafuta kuwa mfalme, kuwa mwokozi wa ulimwengu, ambaye ni Bwana juu ya yote, ama imani imejikita kwa huyo mtumishi? Okay, kumbuka Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Yeye ameshinda mauti. Huyo mtumishi wako baada ya muda anachoka, anazeeka, ama anayaharibu aliyoyaharibu, then what? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Tuna Wakristo leo hii chungu mzima walikuwa wametia imani zao kwa binadamu, kwa maana ya watumishi, huduma fulani, huduma fulani, huduma fulani, huduma fulani, wakaacha kumwangalia Yesu. Alafu ikatokea la kutokea, aidha hawakupata kile ambacho walikuwa wanatarajia kupata kwenye hilo kanisa. Wengi wamekereka, wamekata tamaa, wamebaki manyumbani, hawakusanyiki tena na watakatifu wenzao kama ambavyo neno limeagiza, kwa sababu wamekuwa offended na mtumishi. Sasa swali ni hili, kwa nini ulitia imani kwa huyo mtumishi? Na kwa asilimia kubwa labda kosa sio la kwako, kwa sababu mtumishi alikuaminisha kwamba ukimwamini yeye kwamba kila kitu kitakaa sawa. Lakini ukweli ni kwamba aliyepakwa mafuta kuwa Kristo, mfalme, Mwokozi, Bwana ni mwanadamu mmoja, Yesu wa Nazareth. Huyu ndiye aliyekuja kutuonyesha kwamba ufalme wa Mungu sio tu kwamba umefika, lakini ni mkuu kuliko ufalme wa shetani. Na ndio maana kwa mfano tukienda kwenye Luka mlango wa 10 na mstari ule wa 19, Nitasoma kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno, kwa sababu kwenye SUV ametumia neno amri, ni sio sahihi, neno ni mamlaka. Anasema, tazama nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na juu ya nguvu zote za adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Kwa kama Bwana Yesu amekuja ametupa mamlaka juu ya nguvu zote za Ibilisi, inathibitisha ufalme aliouleta una mamlaka juu ya nguvu zote za Ibilisi. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu unapokutana na ufalme wa shetani, ufalme wa shetani lazima ushindwe. Sijui kama unanielewa rafiki. Ndio mambo ambayo alikuja kutuonyesha. In fact, niende mbali zaidi. Nadhani ni kama either siku kama ya leo asubuhi ama jana asubuhi. Nilikuwa natafakari kwamba hivi, no, leo asubuhi. Lilipita ili wazo. Na hii ilikuwa najiangalia mimi mwenyewe. Sisemi Wakristo wengine, najiangalia mimi mwenyewe. Na swali lenyewe lilikuwa ni hili: kwa kiasi gani ndani ya moyo wangu ninaamini na nimeshawishika kwamba Mungu ni mkuu mno, ufalme wake ni mkuu mno kuliko Ibilisi na ufalme wake? Au kwenye moyo wangu bado naona kama vile Ibilisi ana uwezo wa kushindana na Mungu. Na ndio maana nikienda mahali nikasema labda kuna kiwete ambacho uwete huo umesababishwa na Ibilisi, napoenda kumwombea, maana yake ni kwamba ndani ya moyo wangu ninavyoamini kwamba kiwete anaweza asitembee, maana yake nasema nini? Kwamba Ibilisi na kazi zake, Ibilisi na nguvu zake ni kubwa zaidi kuliko Mungu wangu. O Ibilisi na kazi zake ana uwezo ama na nguvu zake, ana uwezo wa kushindana na mamlaka ya Mungu. Huo ni mchakato wa ndani mwangu rafiki. Sikuelezi kama mimi nimekamilika kwamba niko safi ya 100%, lakini nakueleza tu. Kwa hiyo Bwana Yesu alitaka kuja kutuletea ukweli. Kumbuka amesema nimekuja kuishuhudia kweli. Na kitu kimojawapo alichokuwa anajaribu kushuhudia ni kwamba ufalme wa Mungu una mamlaka juu ya vitu vyote. Ufalme wa Mungu unapotokeza mahali, lazima ufalme wa giza uingie mitini. Okay, kama huamini ngoja nikuonyeshe kitu hichi hapa. Twende Mathayo 12. Mathayo 12. Tutaanza mstari wa 22 ili tuweze kupata muktadha wa kile ambacho kwa kinazungumzwa. Anasema hivi: wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Kwa hiyo anachosema Bwana Yesu, shetani hawezi kumtoa shetani. Kwa wale waganga wa kienyeji wanaokuja mitaani alafu wanasema wanakamata wachawi na kutoa majini, wanawatapeli. Jini hawezi kumtoa jini mwenzake. Ndicho anachosema Bwana Yesu. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? 27. Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba walikuwepo baadhi ya Waisraeli, Wayahudi ambao kwa kutumia Tora walikuwa wakifanya exorcism, wakitoa pepo. Kwa kama wao walikuwa wanatoa pepo sio kwa nguvu ya Beelzebul, na pepo akatoka. Alafu mimi nakuja natoa pepo, alafu mnageuka mnasema mimi natumia nguvu za giza. Okay, swali. Kwa hiyo ina maana wale watoto wenu waliokuwa wanatumia Tora kutoa pepo walikuwa wanatumia nguvu za giza? Anasema hao ndio watakaowahukumu, kuthibitisha kwamba ninyi mnachemsha. Sasa 12. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake?
Kwa hiyo anasema nini Bwana Yesu? Anasema kwamba mimi nimekuja na ufalme wa Mungu. Huu ufalme wa Mungu una nguvu, mamlaka yake ni juu, ni kubwa, ina uwezo kuliko ibilisi na ufalme wake. Na ndo maana ibilisi ni mwenye nguvu, ni kweli kabisa, lakini amekuja aliye na nguvu zaidi kwa sababu yeye ameambatana na ufalme wa Mungu. Na kumbuka Roho Mtakatifu ndiye anaendesha ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anasema huyu mwenye nguvu akiwa analinda vitu vyake viko salama, lakini akitokea aliye na nguvu kuliko yeye, maana akitokea ambaye ana ufalme mwingine una nguvu kuliko ufalme wake, anamfunga huyu jamaa alafu anampora kila kitu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuja kutuonyesha hilo. Lakini sio hivyo tu, alikuja kutuonyesha na kitu kingine kama ambavyo inazungumzwa kwenye Marko 9 mstari wa kwanza na kama ambavyo inazungumzwa kwenye Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa 20, kwamba ufalme wa Mungu sio katika maneno tu, ufalme wa Mungu ni katika nguvu, katika power. Ndio maana alikuwa ana demonstrate, ndio maana alikuwa anaonyesha. Na ukitaka kujua alikuwa anamaanisha hilo, twende kwenye Mathayo 10 nikuonyeshe. Mathayo 10 mstari wa kwanza anasema hivi: akawaita wanafunzi wake 12, akawapa mamlaka, sio amri, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Ukisoma mstari kipengele hichi kwenye Luka 9:1 anasema akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu, pepo wote wachafu. Sasa mstari wa 7 anasema hivi, maana amewatuma sasa. Anasema na katika kuenenda kwenu hubirini, tangazeni mkisema, tangazeni mkisema ufalme wa mbinguni umewadia. Unajua anasema umekaribia, lakini it's not sahihi, ni umewadia ama umefika. Alafu anasema ili kudhihirisha kwamba ufalme umefika, poozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toeni bure. Kwa hiyo anasema ufalme wa Mungu unapofika mahali, una uwezo wa kuponya wagonjwa, una uwezo wa kufufua wafu. Huu ufalme una uwezo wa kutakasa wakoma. Huu ufalme una uwezo wa kutoa pepo. Kwa lugha nyingine, huu ufalme mna uwezo wa kuudhihirisha ukaonekana kwa macho, kwa kupitia ni kuharibu kazi za ibilisi, ili kuonyesha kwamba yuko mfalme, yuko mtawala ambaye ni zaidi ya ibilisi, yuko ambaye aliye ni wa kweli, ambaye ni zaidi ya ibilisi, ambaye ni wa uongo. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Sasa hayo ndio ambayo Bwana Yesu alikuja kutuonyesha. Sasa swali ni hili, mimi na wewe tumeshawishika kwa kiasi gani kuhusu ufalme? Hili ambalo Bwana Yesu alikuja kutuonyesha kwamba ufalme wa Mungu uko hapa duniani, tunautegemea kwa kiasi gani? Tukiumwa ama tukishambuliwa na adui, tunawaza ufalme? Tukiwa katika ukosefu na upungufu, tunawaza ufalme? Tukiona kazi za mikono yetu zinaharibika haziendi, tunawaza ufalme? Yakinyanyuka mahitaji mbalimbali, tunawaza ufalme? Kumbuka Bwana Yesu baada ya Petro kupata ufunuo kwamba Yesu ndiye Kristo, kwa maana ya kwamba amepakwa mafuta kuwa mfalme, Bwana Yesu akamwambia, nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu, funguo za ufalme wa mbinguni, ukifunga kitu hapa duniani ibilisi hawezi kufungua, na ukifungua kitu hapa duniani ibilisi hawezi kufunga. Hiyo inadhihirisha jinsi ambavyo ufalme uko juu ya kila kitu, wa falme zote, ufalme wa ibilisi, ufalme wa falme za binadamu. Lakini swali ni moja tu. Je, tunaamini kwamba Yesu ni mfalme katika ufalme ambao una mamlaka juu ya vitu vyote? Na je, tunapotamka jina la Yesu, tunapoliitia jina la Yesu, je, tunaamini kwamba ufalme ambao uko chini yake, kwamba huu ufalme wake ambao ni ufalme wa Mungu unaotawala vitu vyote utaingia kazini kwa sababu Yesu ni mfalme? Tunapoenda kufanya kitu mahali, je, nina huu ujasiri kwamba hapa namwakilisha Yesu ambaye ni mfalme? Na kwa kuwa namwakilisha Yesu ambaye ni mfalme, basi ufalme wa Mungu lazima uingie kazini na kuleta matokeo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na